Diamond na Ommy Dimpoz kama wameichafua Instagram hivi kwa kuonekana kama wanarushiana maneno kupitia akaunti zao za Instagram. Kupitia akaunti ya Diamond yenye followers kama milioni 3 hivi na kupitia akaunti ya Ommy Dimpoz yenye followers kama milioni 1.5 hivi, kumekuwa na posts za back to back, huyu akiposti huyu mwingine anaposti na kuanza kuwapa mashabiki maswali, hawa jamaa kama wanachanana hivi eh? Na posti zenyewe zimekuwa za utata zaidi. Movie lilianza hivi jana tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2016 ilitoka video mpya ya Rich Mavoko aliyomshirikisha Diamond ambayo inaitwa Kokoro. Katika ile video mwishoni pale kuna scene moja kama umeme unazima, kunakuwa kama kuna giza, halafu inasikika sauti ya Diamond ikisema atakuwa salamu nini. Sehemu hiyo inakumbushia lile tukio ambalo Alikiba alidai alizimiwa mic na meneja wake Diamond ambaye ni Salam kwenye show yake ya kule Mombasa mwezi uliopita. Kwa hiyo jamaa wameamua kuifanya joke na kuiweka kwenye video mpya ya Rich Mavoko Kokoro. Kwa hiyo watu wakaongea kuongea, akatoka mapovu and stuff like that. Sasa leo kupitia account ya Diamond amepost video clip ya huo wimbo wa Rich Mavoko mpya Kokoro na akaandika kushindana na wasiojua raha sana, halafu akacheka aka hashtag hawataweza. Sasa muda mchache uliofuata kupitia account yake ya Instagram Ommy Dimpoz naye akapost video clip akiwa na Alikiba Studio Epic Record wakiwa na Ima the Boy, halafu kwenye background ikisikika kajiandae, alafu caption yake ya utata ikawa inasema hivi: wazee wa kupanic, mbona kama povu linawatoka? Akaweka vi emoji vile vya kucheka hahaha, alafu akaweka hashtag timu mziki mzuri vs timu ujanja ujanja. Na katika hiyo video clip Dimpoz alikuwa anasikika akisema hakuna janja janja, ni kama vile kuna wasanii wanafanya mziki wa ujanja ujanja. Watu wakawa wanaona ni kama vile anamlenga Diamond. Hashtag zilizofuata hapo zikaonekana kama vile Dimpoz anamlenga Diamond. Akaanza kuweka hashtag ya kwanza kajiandae, kabali yao, we don't buy views, mimi nilijua tunafanya mziki kumbe vita, na wajua wazee wa kuchamba na tania tu, pia na wajua kwa mitusi lakini nishajiandaa, na waachia uwanja mweupe wala simblock mtu, na changamsha baraza kidogo. Sasa hizi hashtag zikaonekana zinamlenga Diamond. Kwa mfano hii ya we don't buy views, niliwahi kufanya the playlist na Ommy Dimpoz na aliwahi kusikika akisema kuna baadhi ya wasanii wananunua viewers kwenye mtandao wa YouTube ili kuongeza namba ya viewers kwenye video zao. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza maswali, anamchana Diamond ni kwa sababu video yake ya Salome ina viewers kama milioni 8 hivi na zaidi. Kukawa kuna hayo maswali like kama anamlenga hivi Diamond ya kujiongezea namba za viewers. Ina ukweli kiasi gani? I don't know.
Nashukuru sana, na mimi nataka nitoe wito.
Yeah.
Maanake siku hizi watu wana cheat sana. Hususan kwenye mambo ya views na nini YouTube. Mimi nataka niseme tu kitu kimoja kwamba fanya ngoma kali, toa video, acha watu waangalie. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu hiyo naongea for the experience na naongea ukweli. Mimi kuna video yangu ya Wanjera ilikuwa ina viewers 900,000. Kuna mtu mmoja akaniambia, oya, siwezi kusema ni nani, lakini akaniambia, bwana vipi, unataka views YouTube? Nikamwambia views YouTube how?
Tuibutue yani.
Tunaweza kuchezesha. Nikamwambia how, yani unachezeshaje? Akaniambia tulia, unataka nitumie link ya nani? So mimi nilikuwa nataka kuprove.
Oh yeah.
Nikamtumia okay link ya Wanjera na nilikuwa naona ina 900,000 kama na 4,000 hivi.
Na kitu kitu hapo.
Kumtumia ile link, yakapita kama saa 6 akaniambia cheki. Kucheki ngoma ina milioni. So nikasema kwa hiyo watu wanafanya hivi vitu.
Yeah, zipo hizo. Unakumbuka Instagram, unakumbuka?
Sema yo bro biashara, nikasema lakini okay, unaweza ukaaminisha watu lakini mwisho wa siku inakusaidia nini?
Yeah.
Kwa hiyo mimi kuona video ina trend ni kitu kizuri.
Lakini swali, yeah. On YouTube namba 1.
Jana napita zangu mita samaki samaki pale ni yani narudi zangu home nini, nasikia mzigo unalia nini, nakutana na bajaji na nini, nasema da, Mungu mkubwa.
Kibabe. Kibabe.
Sio kitu kidogo because sio nafikiri pia bondi yetu na Ali pengine watu wanaipenda, umeelewa?
Yeah, kibabe. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na kitu kikubwa sana.
Alright. Hii video kwa sababu nimekuja kuona hii ni collab ambayo wewe umefanya na Kiba, lakini ipo kwenye channel YouTube ya Kiba pekee na haipo kwako. Kwa nini imekuwa kwa Kiba pekee?
Sasa ndio vitu ambavyo tulikuwa inabidi mkubaliane. Na kukubaliana tuliangalia mambo mengi ya msingi.
Yeah.
Kwa maana tukiweka kwenye channel yangu na yake mnagawa views. Kwa hiyo tukasema kwamba okay, Ali channel yake ina subscribers wengi.
Oh
Umeelewa? Maki is not about acha ikae kwenye channel yangu. Lazima mcheki vitu vya msingi. Hamna kushindana, mnachotaka nyimbo ifanye vizuri. Na mnajua kabisa kwamba video itaangaliwa, unajua kimeingia kishingi ngapi.
Na revenue mtashare.
Of course. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kiko wazi. Ujue saizi hamna ujanja ujanja. Kwa hiyo Ali channel yake ina subscribers wengi, kwa hiyo tukaamua okay, kwa upande wa YouTube video ikae kwenye channel Ali. Very simple. Yaani hata nikikwambia kama wewe una akili ukichekecha unaweza kujua hata video akajiandae hiyo location ni location ambayo hata nyinyi mnaijua. Kwa sababu hata sisi tulienda tu kwa surprise, yani tumefika, hii location mbona isha kutumika, na director alikuwa juu na anamuonyesha video imetumika video hii.
Oh yeah.
Basi usijali tutafanya maarifa mengine. Umeona madirector wamejipanga kuja kunani kuangalia, akabadilisha kila kitu. Hamna mtu yote anajua, na sijawahi kuulizwa hilo swali tangia video imetoka.
Hiyo creativity sasa hapo imetumika.
Yeah. Kwa hiyo lazima director upende kazi yako na ujipange, na kuna mambo yanatokea last minute kama hayo. Imagine jamaa kaona du, sasa hapa tufanyaje? Basi sini fulani ya mchana tuue tuipige usiku. Mfano ile sini ya Ali alokuwa anafanya kama rehearsal na bendi pa, ile ilitakiwa iwe mchana, lakini ilibidi iende usiku ili sasa kupoteza kila kitu ili ionekane.
Oh yeah. Kupotezea hiyo. Oh yeah, I like that.
Because tumeenda hatukujua na sisi.
Na pia wakati nafanya naye The Playlist, Ommy Dimpoz alisema kwa sasa hivi hakuna kufanya mziki kiujanja ujanja. Yeah, definitely. Wakati umekaa kimya hapo muda mrefu, umetake a break, ni vitu gani ambavyo pia najua ulikuwa unafuatilia game, ni vitu gani ambavyo umegundua na ukasema this time ukirudi ni kama uje na formation mpya?
Kwanza cha kwanza, Watanzania hawataki tena mziki wa ujanja ujanja. Hawataki mziki wa ujanja ujanja. Watu wanaelewa sana, watu wanafunguka. Unajua zamani ilikuwa mikwala, unapiga mikwala mingi, bonge la video, nyimbo mbovu imeenda.
Sasa wakati huyu anaposti, huyu naye mwingine anaposti. Wakati Ommy Dimpoz kamaliza kuposti hiyo, muda mchache uliofuata Diamond Platnumz naye akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram akasema hivi: mtoto wa kiume kumchukia mwanaume mwenzio kisa kakataa kukupumulia, nayo ni kokoro. Sasa twende kwenye Twitter ya Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz alitweet hivi: I say, kumbe Sallam, kila siku unavyonibembeleza tuyamalize na mwana na kutuma. Afu akamnyanyulia mikono kama na kuheshimu, kweli nyie ni professional. Akaweka vile vi emoji vya kucheka vile kama vina machozi hivi. Sallam ni meneja wake na Diamond Platnumz, ambaye naye Sallam kupitia akaunti yake ya Twitter alimjibu Ommy Dimpoz hivi, alitweet actually, alisema sijakuomba mie, aliweka alama yake ya mshangao. Aliendelea kusema kumbuka aliyekwambia nani na mie nilijibu nini? Hilo lilikuwa ni swali. Akaendelea kusema hata wakati ulipokuja kuomba yaishe na mie, kumbuka nani alikuleta? Aliweka alama ya mshangao. Hizi woza kwenye mitandao hizi ni kiki, ni booster au ni aje ni aje? Anyways, sasa mambo yalitoka tena kwenye Instagram yakaenda mpaka kwenye Twitter. Wakati huo Diamond hakuposti kitu chochote kile, na Ommy Dimpoz akarudi tena kwenye Instagram akapost video clip cha Madam Wema Sepetu, ambacho Wema Sepetu alikuwa yuko na Petit Money na Wema alikuwa anaimba wimbo wa Ommy Dimpoz aliyomshirikisha Alikiba Kajiandae. Alafu Dimpoz akaandika hivi: thank you baby Wema Sepetu Kajiandae, link in my bio. Naona official Petit Money wa kuache, hutaki kabisa mambo ya kujitutumua. Alafu akaweka hashtag mwenye Insta kasema nyimbo bora ya mwaka, aka hashtag tena povu vepe, akaweka vile vi emoji vya kucheka. Oh, so kumbe Wema Sepetu ni baby Ommy Dimpoz eh? Diamond aliwahi kusema hivi, actually aliwahi kuimba na kusema kwamba rafiki wa leo ndio adui yako wa kesho. Tumefika huko. Ikumbukwe kwamba Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz walikuwa ni washikaji wa karibu sana long time, na walikuwa wakiroll pamoja, wanaenda kwenye interviews pamoja, studio pamoja, tunaona picha kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that. Kwa muda kama miaka miwili hivi washikaji wamekuwa hawako karibu sana, na Alikiba alikuwa anajua kwamba Ommy Dimpoz ni mshikaji wake Diamond. Kwa mujibu wa Ommy Dimpoz though, aliwahi kuniambia kwenye the playlist kwamba Alikiba hata wakati ngoma ya Nainai wanaifuata studio alienda na Diamond, na Alikiba alikuwa anajua. Na tunaona kwamba Alikiba na Diamond kama hawako sawa hivi, na hata wakati ambapo Ommy Dimpoz anakuwa karibu sana na Alikiba, Diamond naye alikuwa anajua. Kwa muda huu wa miaka miwili Ommy Dimpoz hayupo tena karibu na Diamond na ameonekana yupo karibu sana na Alikiba, na ili vuguvugu la Diamond na Alikiba kama vile linamfanya Ommy Dimpoz ana side sana kwa Alikiba. So I don't know kitu gani ambacho kinaendelea, na kwa mujibu wa Ommy Dimpoz aliniambia kwamba kama vile tu ni upepo mbaya umewapitia, but kama muda si mrefu hivi mambo yao yanaweza kukaa sawa. Kwa posti kama hizi vitu vinaweza vikakaa sawa. I don't know. Ebana, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka Lil Ommy. Make sure una subscribe kwenye channel yangu ya kijanja LilOmmyTV kwenye YouTube ili uwe wa kwanza kupata exclusive interview zote za kibabe, updates, news, infos and stuff like that. Make sure una subscribe hapo chini mwanangu, you already know, eh? Wakati umetoka ulitoka na Alikiba na Inai.
Yeah.
Alafu katikati hapa kukawa kuna ukimya fulani hivi, maswali yakaonekana ukimya kwa maana ya kwamba kapotea na nini, alafu then haukuwa kama una role sana na Alikiba, ukawa uko karibu sana na Diamond.
Ommy kapotea nini?
Watu wakaanza story kwamba Ommy amekimbia tena kwa Kiba, yuko na Mondi, and then again ukatoka tena kwa Mondi umerudi kwa Kiba. Nini ambacho yani hapa katikati kulikuwa kuna zile story kwamba Ommy ana beef na Kiba at the same time yeah.
Labda niweke wazi kwanza watu waelewe. Kwanza mimi sijai kuwa na tatizo na Ali. Na kitu kingine, unajua stori hizo lazima zije kwa sababu ya vuguvugu la hii team Kiba, team Diamond, umeelewa? Kwa hiyo lazima haya yataongeleka hivi.
Na wewe kuhusishwa na hizo team.
Lakini niambie, labda hata tuchukulie mimi D naweza kusema alikuwa mshikaji wangu wa karibu sana because Diamond alianza kutoa nyimbo kabla yangu.
Yeah.
Na nataka nikwambie kitu kimoja, hata Ali alikuwa anajua kama mimi Diamond ni mshikaji wangu.
Oh yeah.
Hicho kitu kilikuwa kinajulikana, kwa sababu nataka nikwambie, wakati hata tunaifuata nyimbo mixing, yani nafuatilia mixing ya nyimbo ya Nai Nai, nilikuwa kwa sababu nilikuwa sina gari, kwa hiyo studio nilikuwa naenda na Diamond. Yeye ndo, yani tunafuatilia nyimbo nimeimba mimi na Kiba, lakini tunaifuatilia mimi mpaka nakuja naitoa, umenelewa bwana?
Yeah.
Mpaka nakuja naitoa, tuko na Diamond. Na hata Ali alikuwa anajua kama Diamond ni mshikaji wangu, sio kwamba yani ama, na hata ili vuguvugu lao lilikuwa pia halipo kwa kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama hiyo ilikuwa ni sababu ya nani, mambo tu yanaweza akatokea, upepo sio mzuri basi, lakini I hope mambo yatakaa sawa mbeleni.
Yeah. Yeah, tutaona mwisho wa siku.